Huu ni uongozi wa Simba Sports Club ambao umewasili moja kwa moja Tanzania katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport wakiwa wameambatana na wachezaji wote ambao wamekipiga na wale ambao walikuwa benchi katika mechi hiyo dhidi ya Ahly pale nchini Misri na game kutamatika dakika 90, Simba Sports Club ikipoteza mchezo huo kwa mabao 2-0 na kuweza kutolewa ama kuondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Naam, na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa very impressive ni namna ya response ama ni namna ya mwitikio wa viongozi wa Simba Sports Club. Mwitikio wa viongozi wa Simba Sports Club umekuwa ni mwitikio chanya kwa namna moja ama nyingine, kwani wakijaribu kuwatuliza wachezaji, wakiwajaribu kuwaeleza wachezaji ya kwamba ni mchezo wa mpira kama michezo mingine ambayo kimsingi inahitajika kuwa na uvumilivu na kuandaa mipango mikakati mizuri ya kuweza kufanya vizuri katika season ama katika msimu ujao wa michuano hii. Na hayo ni baadhi ya maneno ambayo baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club waliweza kuwaambia ama kuwaelekeza wachezaji wa Simba, wakieleza kwamba uhalisia wa michuano ya klabu bingwa ni kwamba kitu pekee ambacho kinahitajika ni maana ni maandalizi mazuri, ikiwemo usajili mzuri, kuandaa management nzuri na mikakati mizuri ya kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo. Hapana shaka Simba Sports Club katika eneo la management, katika eneo la uongozi wameonekana kuwa katika hali ya utimamu na usmati ya hali ya juu, kwa maana wanajaribu kuelezea yale ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni sehemu ya changamoto ama udhaifu wa klabu yao. Sasa hivi wamekuwa ni watu wa kuweka wazi kila kitu ambacho kinaonekana kuwa ni sehemu ya udhaifu katika kikosi cha Simba Sports Club. Try again Abdalla, huyu ni moja kati ya viongozi wakubwa ambao wanahudumu katika kikosi hiki cha Simba Sports Club, naye alipata wasaa kuzungumzia juu ya of course future ya Simba Sports Club ama tunazungumzia baadaye ya Simba Sports Club, akieleza dhahiri shahiri ya kwamba kama uongozi umejipanga vyema, kama uongozi umejipanga vizuri, na kinachohitajika hivi sasa ni kuhakikisha tu mipango mikakati.